Leo tulikuwa kwenye mkutano wa tembo. Mkutano huu umeandaliwa na serikali ya Zimbabwe na lengo la mkutano huu ni kutatua migogoro mbalimbali na changamoto mbalimbali za wanyama wakali na waharibifu hususan tembo na binadamu. Changamoto hizi zimekuwa ni kubwa kwa nchi za Afrika na hivyo wameona ni vyema tukafanya mkutano huu ili kuleta mawazo yetu kwa pamoja na kutafuta utatuzi wa pamoja ili kunusuru wananchi wanaoishi kwenye maeneo haya ambao wamekuwa wakihatarisha maisha yao ikiwemo kupata ulemavu na wengine kupoteza maisha. Lakini tumekubaliana sasa kwamba pamoja na kuwa wananchi wamekuwa wakiteseka na mazingira haya, basi kuwepo na mfuko maalum ambao utakuwa mahususi kwa ajili ya kudhibiti hawa wanyama. Lakini sambamba na hilo, wananchi hawa waweze kufaidika na rasilimali hii, sio kuendelea kuiangalia tu, lakini pia wafaidike nayo, ikiwemo mfuko huu utakapoanzishwa, wananchi wanaoishi katika maeneo ya pembezoni mwa hifadhi na wale ambao wamekuwa wakiathirika sana sana na wanyama hawa waweze kufaidika, ikiwemo kulipwa fidia, japo fidia maisha haiwezi ikarudisha uhai wa mtu, lakini wananchi waone umuhimu wa wanyama hawa. Hivyo tumekubaliana kwa pamoja kwamba Mwafrika atabaki kuwa Mwafrika, maamuzi ya Waafrika yaheshimiwe, ikiwemo uhifadhi huu tunaouhifadhi. Lakini pia tumekubaliana nchi za magharibi zisiingilie maamuzi yetu, kwa sababu tunaolinda hawa wanyama ni sisi wenyewe, lakini tunaodhurika pia ni sisi wenyewe. Kwa hiyo tunahitaji kufaidika na hawa wanyama, kwa sababu wanyama hawa wanaishi kwetu na tunawatunza wenyewe na kwa faida ya vizazi vya leo na vya kesho. Changamoto zinaonyesha kwamba ni kubwa. Nchi mbalimbali ambazo tumekutana ikiwemo Botswana, Zambia, Zimbabwe, Namibia, Tanzania, wote kwa pamoja wameonyesha hisia za namna wananchi wanavyoathirika na wanyama hawa.